Na mpenzi wa movie za BT Max, chuma chetu hiki kiliishia hapa sehemu iliyopita. Aliporudi nyumbani akaona mwambie baba yake kwamba yule mama aliyemwona kwenye ndoto amekutana naye kabisa, ndiyo yeye. Anauliza, ukafanya nini? Anasema nimemsaidia tu akaondoka. Basi baba anasema umefanya jambo zuri sana na inawezekana una kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo kuanzia sasa chochote unachokiota usikipuuzie mwanangu. Basi Olive alishukuru sana akasema, baba tusali hapa mara moja. Naam, Olive ndiye amekuwa tegemeo la faraja kwa mzee wako huyu wa kumuita Alexi. Huku sebleni sasa rafiki wa mwanamama huyu Joyce amekuja kumtembelea, stori za hapa na pale. Anasema ni muda mrefu sana tangu tumeonana. Anamuulizia binti Olive anaendeleaje, anasema yupo vizuri na muda mwingi yupo na baba yake tu. Joyce anaulizwa vipi mume wako hali yake haijakaa sawa? Joyce anasema kwa kweli tukiacha unafiki mimi nimechoka kuishi na huyu mtu kipofu. Fikiria kila siku tu unakuwa na mtu ambaye haoni. Shoga yake anasema lakini hakuchagua kuwa hivyo, vumilia tu. Aise, Joyce amekuwa mwanamke wa roho mbaya sana. Mshua wako Alex huku anakuja huku ndani kutafuta simu haioni, analalamika sana. Nani amehamisha simu yangu tena? Mimi nikiweka simu sehemu na kariri, kwa nini sasa mtu yeye aitoe? Alex akaanza kuita pale, babe, babe, nahitaji msaada tafadhali, nahitaji msaada huku. Aise, rafiki yake anashangaa, Joyce, hebu kamsikilize huku mume wako anakuita mno. Joyce anasema achana naye bwana, kama umekuja kwa ajili yangu humu basi ya ndani yaache. Huyu shoga yake anasema usifanye hivyo, lakini ni mume wako, hebu nenda tafadhali. Joyce japo kwa hasira akaenda kukiwasha huko ndani. Anasema kwa nini unanisumbua lakini? Kwa nini hutaki hata watu watulie? Alex anasema simu yangu ilikuwa inaita ndio maana nimekuita unisaidie. Basi hapo Joyce yeye ni lawama tu kwamba simu yako kwa nini usiwe unaiacha sehemu moja unayoijua kila muda kusumbuana tu. Basi akamsaidia pale. Wakati anatoka Alex akauliza, nasikia kama kuna mgeni sebleni. Joyce anasema haikuhusu, ni rafiki yangu Betty. Jamaa anasema oh, Betty ni muda sana sijamuona. Akamwambia hebu tulia hapo, waache wageni wangu. Huku sebleni sasa Olive kafika, anamsalimia huyu Auntie Betty. Alikuwa akimfahamu na baadaye akaenda kwa baba yake huku ndani. Huku Betty alitaka kushauri kuhusu Joyce na mume wake kwamba naomba sana umjali kwani hakuwa hivi kabla. Joyce akawaka kwamba umekuja kwa ajili ya kusema ya nyumbani kwangu, naomba utoke haraka. Do, Betty akaona imeshakuwa noma sana humu ndani. Huku barabarani mama mjane huyu naye anaendelea na maisha yake ya kubahatisha kama heri. Leo amekutana na yule kijana aliyewahi kumsaidia moja kati ya dawa ya kikohozi. Basi wakakumbushana pale na kijana akashukuru sana, akasema nina kidogo hapa kinaweza kukusaidia mama yangu. Akaona ampatie pale kiasi kidogo cha pesa. Huku ndani kila siku linaibuka jipya. Joyce kaja sebuleni hapa, anasema nimechoka humu ndani, natakiwa kuwa mke wako sio kijakazi wako. Alex anaomba msamaha kwamba ni kweli sijawajibika kama mume kwako, lakini naomba univumilie tu. Joyce anasema sasa naomba niwaache hapa na binti yako, maana nikisema unipe taraka itakuwa ngumu na itakuwa mchakato mrefu. Alex haamini kama jambo lile lipo serious. Joyce hafanyi utani eti, anasema ndo nakula mtaa huku. Kweli bwana, huyu hapa Joyce binti yake Olive anakuja kuuliza, kweli umedhamiria kuondoka mama? Hebu tafadhali tuvumilie hapa kumsaidia baba. Aisee, Joyce anasema siwezi tena, mimi nimechoka. Huku sebleni sasa baba yako anapiga ukunga tu. Olive kaja anasema nini baba, mbona unalia? Alex anasema mamako anaondoka, tunaishije mwanangu? Basi pale wanapeana faraja. Olive anasema mimi nitakuwa na wewe milele, sitaondoka nikakuacha baba yangu. I say noma sana. Unasema usiseme watu ni wema kabla hujapata matatizo. Sasa kama utani, Joyce huyo hapo ameshakata watu majina tu, hataki kurudi nyuma, anaondoka zake. Maisha mapya ya familia hii yataanza tena bila mama wa familia huyu Joyce, ambaye baada ya matatizo yeye anaamua akajitafutia njia zake. Basi ni hivyo, Olive akawa mtu wa kufanya kazi za nyumbani na kumsaidia baba majukumu yale ambayo alikuwa akiyafanya mama yake. Shoga yake na Joyce yule Betty anakuja hapa, anaambiwa tu Joyce hayupo tena nyumbani. Betty anauliza na vipi kuhusu Olive? Anasema yupo japo ameenda sokoni kwa sasa. Betty alikuwa mtu wa huruma sana, anasema kuna kitu nikusaidie muda huu Alex. Alex anaona mbona kama care zimekuwa kama zote humu. Anasema hapana, kwa sasa sina ambacho nahitaji msaada. Ikawa siku nyingine tena, Alex na mwanae Olive hapa wapo tayari mjini na wametoka kuchukua hela kidogo za matumizi. Wakati bibie amemwacha pale baba yake ili akamchukulie maji, Alex akaona isiwe tabu, ngoja nitembee kidogo wakati anasubiri binti yake aje. Kwa bahati mbaya bwana, ile briefcase ikafunguka na akaangusha zile fedha, na basi pale mama mjane yule akamsaidia akasema, saa Umeangusha hela zako hapa na kusaidia. Basi Alex alishangaa sana ile huruma ya mama pale, akamwambia usiwe unamwacha baba anatembea peke yake katika hali hii, kwani kuna mengi yanaweza kumkuta. Aisee, yule mama amekuwa mtu wa huruma na wa msaada kwa familia hii. Sasa wakati mama ameondoka pale, Nicole anasema lakini huyu kama nimewahi kumuona ni yule ambaye nilimuona kwenye ndoto na mtaani hapa ni mara pili kuonana naye, lakini sijui kama amenitambua. Nyumbani huku sasa, Olive anamkumbusha pia babake, anasema uliniambia niwe na moyo wa kutoa. Vipi kwa mwanamke yule ambaye ameokota hela zako nyingi na bado hakuiba chochote? Kwa nini hatujamsaidia sasa? Baba anasema wazo lako ni zuri sana na umekuwa binti mwema kama vile ambavyo nilikuwa nikitarajia. Olive anasema mimi nitamtafuta na nikimpata aje tu akae na sisi hapa, kwako atakuwa kama mama na kwangu atakuwa kama bibi, kwa hiyo tufanye jambo tuishi naye. Baba hakuwa na pingamizi, akasema hebu mtafute mlete hapa bila shaka. Ndio huyu sasa huku Olive anahangaika mtaani kumtafuta yule mama bila mafanikio. Zunguka sana lakini wapi. Baadaye sana akiwa amechoka na kukata tamaa, hatimaye mama huyo hapo anamshika bega, anasema nakumbuka sana wewe binti, leo nimekuona tena hapa. Mama anauliza baba yako yuko wapi leo? Anasema nimemwacha nyumbani. Anauliza umemwacha peke yake? Anasema ndiyo, na awamu hii nimekuja kukutafuta wewe. Mama aliuliza kunitafuta mimi? Hakuna shida huko? Anasema hakuna tatizo, huko salama. Baba anahitaji tu ukawe msaidizi wetu pale na atakulipa pesa. Basi mama akakubali kuambatana na bibi Olive. Maisha ya hapa yalianza, na hapa mama kaja kupiga story kidogo na huyo Olive. Akasema samahani, kuna jambo nataka kujua. Je, baba yako ana matatizo ya kuona tangu utotoni au aliyapata hivi karibuni? Anasema aliyapata hivi karibuni tu kama mwaka mmoja. Olive anauliza kulikoni, kuna jambo unataka kumfanyia? Mama anasema naweza kumsaidia kwa uwezo wa Mungu, ataona tena. Aisee, jambo lile likawa faraja kubwa sana kwa bibi huyu Olive ambaye ni binti pekee wa mwamba Alex. Basi bana, mama akaja kumwambia Alex huku kuna dawa anayo ambayo itamsaidia kupona, ila endapo tu ataamini. Na huku akaja kumpatia Olive huyu, akasema wewe ndo utampatia baba yako, akampa na maelekezo kabisa. Olive sasa alimpa ile dawa karibu wiki nzima. Baba anasema mbona sioni majibu? Olive anasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa baba. Kila siku ilikuwa hivyo kwa mujibu wa maelezo ya yule mama. Siku nyingine hii Olive anakuja, baba anasema nakuona mbona mwanangu, nakuona. Nicole haamini, anasema hapana baba. Baba anasema si wewe hapa umevaa dress ya pinki na hiyo trouser nyeusi, si ndo wewe? Basi ni shangwe tu pale ndani. Oliver anaamini, anauliza hii ngapi? Baba anasema moja, hii mbili na hii ha. Basi ni furaha kubwa tena pale kwa familia hii baada ya baba kupona. Basi shukrani nyingi pia zikawa kwa mama hapa. Aisee, amekuja kuleta furaha tena iliyopotea kwa muda mrefu ndani ya hii nyumba. Mambo ni mazuri na tayari mzee wako Alex ameanza kwenda kazini kama kawaida. Olive anafurahi sana. Kama sehemu ya shukrani, familia hii iliamua kumpa mama mjengo huu. Wanasema hii ni nyumba yako sasa. Aisee, mama anasema sitaki kuamini kama hii ni ya kwangu. Basi wakamwambia wewe ni mtu mwema na unastahili haya yote. Da, kweli mkono wa kutoa siku zote ndio unaopokea. Basi pale anasimulia, kwa kweli baada ya mume wangu kufariki, familia yangu ilinifukuza na ndipo nikajikuta nipo mtaani. Kwa kweli tangu hapo sijawahi kuwa na furaha tena. Alex anauliza ilikuwaje kwani? Anasema alikufa kwenye ajali ya gari. Na watoto wako vipi? Anasema sijawahi kupata, mume wangu alikuwa na matatizo. Basi wakasema tusahau hayo jamani, huu ni muda wa kufurahi tu. Na mwisho kabisa Mama Joyce anaona arudishe mpira kwa kipa. Oliver anasema umefuata nini hapa? Anasema mimi ni mama yako, lakini mama yangu ambaye umeniacha kwenye matatizo na baba yangu, na tunajua ulipata mtu ambaye alisema atakupeleka London. Haya, tuambie habari za huko London. Joyce haamini kama leo mtoto wake anamgeukia na anampelekea moto vile vile. Oliver alitema nyongo pale. Joyce anasema nipo tayari kumhudumia baba yako. Oliver anasema hahitaji msaada tena wowote. Unamaanisha anaona? Kabla hajamaliza lile, mwamba anakuja hapa. Joyce anashangaa sana kuona Alex kaja hapa anaona. Alex hakuwa na mchezo kabisa, hakutaka kutoa msamaha wowote tena. Akasema we kula mtatu, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Kweli bwana, mwisho wa ubaya ni aibu, ama ndugu zetu wale walisema ubaya ubwela, ndo hiyo sasa unaiona kwa Joyce na familia yake. Mama yako huyu hapa alifanikiwa kufungua mpaka kituo cha tiba asili na kuanza kuhudumia watu wengi zaidi, kwani kumponya Alex ilikuwa shuhuda tosha. Naam, na hapo ndipo mwisho wa chuma chetu hiki kikali kabisa. Asante kwa kuwa mdau wa BT Max.
Na nikuombe tu endelea kufuatilia na kusubscribe channel yetu, kwani movie nyingi zinatoka kila siku. Asante.